TV Adhuhuri, wakulima wa zao la papai katika mradi wa umwagiliaji mashamba maji wa Perkerra katika eneo la Marigat, kaunti ya Baringo, wanakabiliwa na hasara kubwa kutokana na mimea na matunda yao kuharibiwa na wadudu aina ya mealybugs. Licha ya juhudi za kutumia dawa mbalimbali, uvamizi huo unaendelea na kusababisha wakulima wengi kukata mimea yao. Ruth Sarmwei ana mengi.
Hii ni taswira inayokukaribisha katika mradi wa umwagiliaji maji wa mashamba ya Perkerra. Miti inayozaa matunda ya paipai imekatwa kufuatia uvamizi wa mdudu aina ya mealybugs.
Ilianza hali last year to around March. Inaathiri kuanzia chini matunda hadi maua na majani, so inamaliza alafu inakausha.
Sawia na wakulima wengine wa mapapai, Lekesio ana wasiwasi kuwa chanzo chake cha pekee cha mapato kitaathirika pakubwa.
Tumepanda paipai na hatujavuna chochote kwa sababu ya hii ugonjwa. Hii ugonjwa imeathiri skimu nzima na hatujui ni ililetwa na nini.
Wadudu hao hupendelea maeneo yenye joto na unyevunyevu.
Ameweza kuhama kutoka cactus na akaingia paipai, na sasa haijawacha ijaenda tu kwa paipai peke yake. Hapa nina matawi pia ya muogo. So unaona kwamba hapa ninayo matawi tayari iko na hiyo madudu tayari. Kuna matawi hapa ambazo zimekauka ambazo inabeba hiyo madudu. Kwa hivyo madhara ijaenda tu kwa paipai peke yake.
Hali hii sasa imesababisha upungufu wa mapapai katika soko mbalimbali, wakulima wakiomba serikali kuingilia kati. Ruth Sarmoi, NTV.